Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais
baada ya kuchukua nafasi hiyo kwa mujibu wa katiba kufuatia kifo cha mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli. Hii ni salamu mpya aliyoiasisi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnatakiwa kuitikia kazi iendelee.
Pamoja na kusisitiza kwamba yeye na mtangulizi wake ni kitu kimoja, uhalisia katika masuala ya ujenzi wa sera za kimataifa na mtangamano na mataifa mengine ya nje, mapema tu Rais Samia Suluhu taswira yake katika eneo hilo ilijibainisha wazi na kuonekana akiwa na mtazamo wa kuimarisha mtangamano huo. Huyo akafanya ziara za mataifa jirani ikiwemo Kenya, ambapo katika zama za awali kulikuwa na vuguvugu ambalo baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kidiplomasia na kisiasa walichanganua kwamba kulikuwa na jambo linaloashiria kwamba hali si shwari. Akiwa nchini Kenya katika ziara yake ya kwanza kikazi tangu aingie madarakani, Rais Samia Suluhu Hassan aliweka wazi hilo na azma yake.
Binafsi huwa nashangazwa sana na washangaa wanaodhani kuwa Kenya peke yake ama Tanzania peke yake inaweza kuendelea bila mwenzake. Mbaya zaidi ni kule kuamini kwao kwamba hilo linawezekana tu mmoja wetu kumwangusha mwenzake. Ni bahati mbaya kuwa watu hawa wapo katika pande zote mbili.
Hata hivyo, Rais Samia pia mapema tu katika mwendo wa kazi iendelee akafanya ziara iliyolenga diplomasia ya uchumi zaidi nchini Uganda na kutia saini mkataba muhimu wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi hadi bandari ya Tanga, Tanzania. Janga la CORONA ambalo limeitikisa dunia, hatua kadhaa za mtangulizi wake, wachambuzi wa masuala ya kisiasa, kidiplomasia na ushirikiano wa kimataifa walikaririwa mara kadhaa wakiona Tanzania kusimama peke yake. Katika hili tunaona alifanya uamuzi ambao kwa jicho la kidiplomasia ni jitihada za kujenga mtangamano mpya kati ya Tanzania na mataifa mengine. Kamati maalum ya wataalam ikaundwa.
Sote tunafahamu kwamba dunia inakabiliwa na janga kubwa la ugonjwa wa CORONA ambalo limeathiri kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi zetu. Sisi Tanzania sio kisiwa.
Rais Samia Suluhu Hassan, jitihada zake za wazi katika ujenzi na uendelezaji wa sera za nje zimebainishwa wazi na baraza la mawaziri aliloliunda na hasa kuiangazia Wizara ya Mambo ya Nje, ambapo alimteua Liberata Mulamula, nguli wa diplomasia na mzoefu wa masuala ya kigeni.
Mchango wangu utakuwa katika masuala yale yale ambayo mimi nimebobea, masuala ya mambo ya nje, ya ushirikiano wa kimataifa, lakini kwa kumsaidia rais, tunataka tuwe na nchi ambayo tutashirikiana nazo.
Baada ya tathmini hiyo ya Leonard Mubali, swali ni je, raia wa Tanzania wenyewe wanasemaje kuhusu siku 100 za Rais Samia inapohusu masuala ya kidiplomasia? Hawa hapa baadhi yao.
Nikiwa nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi, lengo hasa ni kutaka kufahamu tathmini yao ya siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan. Miongoni mwa wale ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao ni pamoja na aliyekuwa mbunge Mchungaji Peter Msigwa.
Katika ukanda huu wa Afrika Mashariki amejitahidi, amekwenda Kenya. Uhusiano wetu na Kenya ulikuwa umevurugika kidogo, ameenda na Uganda, lakini nadhani amejitahidi kwenda Kenya na alipewa heshima ya kuhutubia bunge la Kenya, na hotuba yake ilikuwa nzuri, ilikuwa na matumaini, japokuwa yale mengi aliyoyasema kwenye hotuba sijayaona yakiwa kwenye implementation. Kwa hiyo haya mambo ukienda nchi zingine unajifunza mambo mazuri kwa ajili yetu. Kwa hiyo ana wajibu wa kutengeneza mazingira ya kidiplomasia katika nchi zote ili Tanzania isiwe kisiwa, waone wawekezaji wanaweza kuwekeza, waone panaweza kuwa salama, waone kwamba tunaheshimu mikataba ambayo tunasaini nao. Kwa hiyo ana wajibu, yeye ndio mwanadiplomasia namba moja.
Tofauti na Mchungaji Msigwa, pia nimepata nafasi ya kuzungumza na wananchi toka kada mbalimbali ambao nao walikuwa na mitazamo tofauti tofauti.
Naitwa Tukusugia Mwaisumbe. Nadhani anafanya uamuzi sahihi sana kutaka twende pamoja tukishirikiana na mataifa mengine kama mwenyewe alivyosema, kwa sababu bado tunahitajiana.
Naitwa Mwalimu Shadrack Nyaulingo. Kuna vitu vingi ambavyo unakuta sasa vinaenda, ikiwepo pamoja na lile ambalo nilifurahia ni kwa habari ya kuwaita wale wawekezaji ambao wengine walikuwa wamekata tamaa, lakini sasa hivi unakuta kwamba wanarudi na wamekaribishwa rasmi na rais wetu kwamba wafike na kuwekeza.